Anza safari yako ya content creation kwa kufanya kila kitu kwenye simu yako, kwa sababu uwezo wa simu unapanda kila siku, kitu ambacho kinaondoa ulazima wa kuwa na vifaa vya gharama ya juu, hasa hasa kama ndio kwanza unaanza. Bado hii itategemea na bajeti yako na quality ya product ambayo unataka uanze nayo. Kama bajeti ni ndogo na hauhitaji quality ya juu sana, anza tu na simu. Kwa nini nasema anza na simu? Unaweza ukarekodi video za quality ya juu kwa kutumia simu yako hadi level ya cinematic. iPhone, Samsung, Google Pixel zinaongoza kwenye hii race. Hivyo hivyo kwenye quality ya picha. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa content, mara nyingine huna haja sana ya kuingia gharama kubwa kwa ajili ya vifaa kama professional camera. Kitu cha pili ni audio. Unaweza ukarekodi audio yako vizuri sana kwenye simu. Labda unaweza ukafikiria kuongezea microphone ambazo ni portable, ni bei nafuu, ambazo unaziattach tu kwenye simu, lakini bado unaweza ukatumia microphone ya ile ile simu na ikakaa vizuri. Na hata kama audio haijakaa clean sana, inatupeleka kwenye jambo la tatu ambapo unaweza ukai-enhance, unaweza ukaisafisha kwa kutumia akili bandia, ukatumia AI. Adobe Podcast ndo maarufu kwenye hili eneo, lakini bado kwenye application nyingine kama CapCut unaweza uka-enhance audio, ikatoa background, ikatoa kelele na audio ikanyoka vizuri. Mara nyingine unahitaji audio ambayo ni clean sana kulingana na maudhui unayotengeneza. Kwa hiyo unaweza ukawa na video ama audio na ukaongezea voiceover wakati una upload moja kwa moja kwenye mitandao ya kijamii. Sauti yako itasikika na ujumbe utafika na content yako itafika kwa walengwa kwa kutumia simu yako tu. Kama unahitaji kufanya editing kwenye video au picha zako, kuna application kibao ambazo unatumia simu yako hiyo hiyo. Kuna Canva kwa ajili ya video na picha, Adobe Express inafanya kazi ile ile, lakini kuna CapCut kwa ajili ya kutengeneza video zako, na bado kuna AI humo humo ndani ambayo inaweza ikakuongezea baadhi ya vitu vingine vitakavyofanya video yako ikae vizuri. Yote hayo kwenye simu yako ya mkononi. Ukishatengeneza content yako ya video, unahitaji thumbnail, unahitaji cover ili wavutie watu waweze kuclick na kuiangalia hiyo video yako. Na hapo bado simu yako inatosha tu kutengeneza thumbnail unayohitaji. Ndani ya CapCut, kutokana na video yako hiyo, unaweza ukatengeneza thumbnail humo humo na ukaiedit kwa jinsi unavyotaka. Lakini bado unaweza ukapiga picha kwa simu hiyo hiyo au ukachukua screenshot, ukatumia Canva, ukatumia Adobe Express, ukatengeneza thumbnail. So usiwe na wasiwasi kuhusiana na budget, usihofu kuhusiana na namna gani ya kuanza. Kama unayo simu yako, unaweza ukaanza na hiyo hiyo. Isipokusaidia kufanya kila kitu, basi itakusaidia angalau kimoja tu. Kama haitakusaidia kutengeneza na kuedit content yako, basi itakusaidia kumanage hizo page na hizo channel zako kwenye mitandao. Anza na simu yako leo. Na tuwekee kwenye comment ni kwa namna gani wewe unaitumia simu yako kwenye safari yako na kazi yako ya content creation. Asante, naitwa Michael.